Okay, basi ni episodi ya 83. 83 mbele zaidi wanaita The Pain Killer hapa na Jozzy DJ The Animal. Voice of Destruction machine ya kazi. Ke Mr. Love Homeboys Family Chemulwana. Ni episodi ya 83 naita The Pain Killer. Kwa namba za simu za 0626 78 0038, basi unanipata hewani, mambo yanakuwa ni fresh, mambo yanakuwa ni yedede yembamba. Episode ya 83 The Pain Killer izidi kuwa ni ya moto sana, mambo yazidi kuwa taradadi namna hiyo, shughuli izidi kuwa ni pevu kinyama nyama. Yes, episode ya 83 The Pain Killer hii hapa. Yes, inakuwa vipi? Hakika ni picha ambayo ni kali sana, ni picha ambayo ni nzuri, inafurahisha, alafu na mambo fulani ambayo ni mazuri, amazing, mambo ambayo yanafurahisha kinyama nyama, mambo ambayo katika jamii yetu yapo. Ipo mtu ambaye wewe unampenda lakini yeye hakupendi, anampenda mtu mwingine, na yule mtu mwingine ampendi huyo demu, ila na yeye anampenda demu mwingine. Bwana mambo ya ipo katika familia zetu, katika jamii ambayo inaweza kutuzunguka sisi hapa. Ina maana ndani ya picha hii hapa kuna love story, pia kuna action, pia kuna baadhi ya mambo fulani ambayo yapo katika jamii zetu sisi ambazo zinaweza kutuzunguka sisi hapa. Ina maana pia watu wanatuambia kuhusiana pia na baadhi ya familia ambazo unakuta labda baba anakufa, baada ya baba kuweza kufa anaweza kuacha familia labda ina watoto, mwisho wa siku ile familia inaweza kusambaratika. Hii mambo kama yapo katika jamii zetu, katika familia zetu yapo kabisa haya. Kumbuka hii hapa ni episodi ya 83 inaitwa The Pain Killer. Haya, kwa namba za simu za 0626 78 00 38, basi unaipata picha hii hapa. Nipigie nitumie message wewe tu. Kwa hizo namba ambayo nimekusha kuweza kukuambia. Tusonge mbele zaidi katika episode hii hapa ya 83.
惠子，惠
Basi dogo aliongea mambo mengi sana kwa mheshimiwa Mwita Baisang. Mambo kaza, kumbuka dogo muda si mrefu anataka kuweza kuondoka katika eneo hili hapa.
到
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo fulani anataka kuweza kuyarekebisha mwisho wa siku ili aweze kusepeka, maana anaona kilichomleta hapa kimeshaweza kuharibika kwa upande wake.
前又跟我提起，我是
Ndiyo maana anataka kuweza kusepeka.
真把
Lakini basi alimtaka dogo asiwaze na asihofie kuhusiana lolote lile. Shida yote akipata basi anaweza kumwambia yeye, maana yeye ni askari wa Kijapani ambaye ana uwezo mkubwa sana, atamsaidia.
我关心小姐们子一直当，
Ama Usman alifahamu hilo, lakini nadhani kwa sasa hivi siwezi nikaomba msaada kwa lolote lile.
我希望为他高兴。
Nadhani kila kitu kiko fresh kwa upande wangu mimi hapa.
那赶紧回去养好伤。
Basi inabidi uweze kuwa makini pia. Maana ni mtu wa pekee sana kwa upande wetu. Basi kabidi dogo achimbe namna hiyo. Lakini basi nishakumbuka kila kitu kwamba Yameng na huyu Chali, Yameng anampenda sana huyu jamaa.
你见到启凡了？
Sasa Champagne inakuwaje? Yameng alimtaka alimfuata Yang Champagne. Anaona ni pia ni kuhusiana ile familia ya kina dogo namuita Eva Cheng. Kuna baadhi ya mambo fulani ambayo nadhani haendi vizuri.
这懂事。
Sasa tunafanya nini sasa? Tunamsaidiaje huyu mdogo wake na Eva Cheng? Maana dogo amekwisha kuweza kuingia katika eneo ambalo ni hatari kwa maisha yake. Amekwisha kuweza kuingia katika eneo ambalo la maadui.
启凡他自己，
Anasema sasa tunafanya kitu gani kuweza kumsaidia Uchali?
我真的是很担心，
Sasa nashindwa hata kuelewa nafanya kitu gani kwa sasa hivi.
明明知道
Maana kama dogo amekwisha kuweza kukolewa kwa amekwisha kuweza kukolewa kwa binti. Yeye anampenda binti, yani huwezi amini yani.
去告诉我爹，
Sasa nakwambia kitu gani sasa nafanya kitu gani kwa sasa hivi?
和你爹说，局长做事
Nifanyaje sasa hapa? Sasa nafikiria mimi nafanya kitu gani kwa sasa hivi?
这样空口无凭的，
Ambapo amekwisha kuweza kuwa hivi, nafanya kitu gani kwa muda huu hapa?
你别太担心，到山前必有
Lazima tuweze kufanya kitu. Na tushirikiane kisha kwamba udogo anakuwa katika ile usalama zaidi.
什么事的。
Hata kama Fuaticheni hatupendi sisi hapa, anaweza kumsaidia mdogo wake.
这个揭露了，
Lakini Fortune sasa inaonekana ni mtu ambaye ana mawazo na sisi na wala hata ana maana tena na sisi kwa upande wetu.
风还把他抓在手里。
Yaani amesha kuona sisi ni watu ambaye hatuna thamani kwa upande wake yani.
Basi kwa nyakati za usiku ghafla mheshimiwa alipamiwa na binti yule. Kumbuka mheshimiwa anamfahamu bibie. Binti alimpamia tu ni aje. Binti alikuwa akikimbizwa na baadhi ya watu fulani walikuwa wakimkimbiza bibie nyakati za usiku. Huyu binti anahitajika sana. Kuna Mjapani mmoja ambaye anamhitaji huyu binti. Tutafahamu Mjapani nani hasa? Ambaye anamuita Hiroshima. Hiroshima. Binti alichimbwa mbele namna hiyo. Akawekwa mtu kati.
小姐，跟我们回
Na kitu gani? Anasema mheshimiwa Hiroshima anataka kuweza kuonana na wewe.
交代。
Anakuhitaji sana. Anataka kuweza kuonana na mtu yote yule. Niacheni sepe zangu. Jamaa hawezi kuondoka. Mheshimiwa Hiroshima anakuhitaji sana. Basi akambanisha binti namna hiyo. Maanisha binti, niachieni jamani. Ghafla alikuja askari wa Kichina akaweka chini ya ulinzi kwamba binti mwachieni bibi.
两个大半夜欺负一个女人，
Mheshimiwa, mambo ya kuhusu, yanihusu kivipi?
你是谁呀？
Jamani kitu kimoja mheshimiwa.
那家事儿，给我滚！
Unafahamu binti ni nani hasa? Na makosa gani?
吃他妈豹子胆！
Haiishi na makosa gani, lakini mtu ambaye asio na hatia yote.
沧州的警察局长，在这个地盘上还收拾不了你。
Usingie ni matatizo. Matatizo gani? Nafikiria mimi naogopa nyie.
我当时
Hivi unamfahamu Hiroshima ni mtu wa namna gani?
个区区
Ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, ni mtu mwenye pesa nyingi sana yani.
是什么人？
Ama hajalishi mwenye pesa nyingi wala kivipi hasa.
沈阳严金堂
Kamba na haya mambo ya kuhusu wewe.
小姐，我们
Usijaribu kuweza kuingilia mambo ambayo hayakuhusu.
去识相的，
Utapotezwa. Kwa hiyo wewe pata shughuli yako ambayo inakuhusu wewe.
你也管不起。
想回去。
Mimi sitaki kwenda kuna wale walipeleka chuo, mimi sitaki kwenda hadi mimi naogopa eti.
是谁？
Nimwambie hivi, mwacheni huyu binti.
沧州不是严小姐不想回去，你
Mwacheni binti au niwapige risasi.
看，
Fanyeni hivyo. Mwachie binti.
局长，你确定要？
Mheshimiwa, unajiingiza katika matatizo ambayo huwezi kuyafahamu mwenyewe.
这从来没有。
Kwamba unaongea na watu wakina nani. Haijalishi ni watu wakina nani, lakini huyu binti mwachieni. Sawa?
放开！
Fanya hivyo au unapiga risasi. Laana sumaka. Naambia mwacheni binti. Mwacheni huyo binti. Kabidi wamwachie. Anasema utaona.
告诉你，
Rafiki yao ndo mwanzo tu.
这事儿没完。
Kitakachokupata basi utajua si ni kina nani hasa hapo mbeleni. Anasema haijalishi, sepeni huko. Kwendeni huko. Ni wajinga nini? Che.
严小姐，是吧？
Bibi, Mishiba, uko salama?
没事，杨局，
Asema niko salama. Nashukuru sana kwa msaada.
我要，
Ngoja nianze kuondoka. Lakini kumbuka sasa hivi ni usiku na isitoshe mtoto wa kike na bado watu wanakufuatilia.
我们
Je, ungeonaje mimi ni nani nikakuchukua kupeleka nyumbani kwangu?
我想起来了，
Basi nashukuru sana.
严小姐，
Basi fanya hivyo, tufanye kitu kimoja. Nikupeleke nyumbani kwangu. Kumbuka nyinyi sasa hivi ni usiku. Na usiku ni mtoto wa kike na ni hatari.
危险。刚才那两个人一会儿，
Bora nikupeleka nyumbani kwangu, nyumbani kwangu sio mbali na ile eneo. Nikupeleke tu usiku ulale, kesho asubuhi uweze kuamka. Uende na safari yako.
严小姐
Aya, kama hutojali, maana sasa hivi ni usiku na huwezi kujua watu waendelea kufuatilia wewe. Japokuwa nimeweza kukuokoa hapo, huwezi kujua labda wanakufuatilia nyuma nyuma.
去
Kwa hiyo cha msingi mzee anasema ana mke yote na anaishi tu na binti yake na mfanyakazi katika nyumba yake.
年龄相仿，
Kwa hiyo alimtaka mwanamama huyo aweze kuondoa wasiwasi wote, kwa hiyo asihofie lolote lile kwamba yuko katika hali ambayo ni salama salama salimini.
你们吗？
走吧，
Basi hamna shida. Acha nikusaidie begi lako.
这边请。
Basi kabidi mheshimiwa amchukue bibi, kukumbuka ameshanunua noma ambaye haifahamu. Mheshimiwa anamuita Hiroshima.
这是严小
Hiroshima ni mtu ambaye ni katili, ni mtu ambaye ni hatari, danger. Hafai.
啊，
Basi ilibidi mzee amlete bibi nyumbani.
爹，
Baba, mshika baba libegi mpeleka kule.
张妈，来，顺便把房间打扫一下。
哎，
Afu andaa chumba kile cha wageni.
啊，文丽，这位是严小
Anasema huyu ni binti yangu na huyu ni mwanao nimeweza kuja naye tu hapa nyumbani.
二，严小姐饿了吧？
Alimtaka na mama asihofie lolote lile, chochote anaweza kuhitaji hapa atakipata tu. Binti ya mwanao alishukuru sana.
妈，啊，
Wewe, hebu muandalie chumba kile cha wageni basi.
是了，
Anasema nashukuru sana. Basi hamna shida. Jinsi uko nyumbani. Jinsi uko huru pia. Basi yule mama atoke namna hiyo, aende akapumzike, maana alikuwa nyakati za usiku. Mzee alimwangalia sana binti, akamwangalia babake.
爹，
Baba vipi ese?
爹，这个严小姐到底
Baba, hivi ni mwanamke umemtoa wapi eti afu unaonekana wewe unamchangamkia sana?
爷在沈阳，
Anasema hapana, mimi baba yako najua nikimpenda mwanamke, nimempenda mwanamke ambaye ni bora zaidi. Mimi baba yako ni mtu ambaye anajifahamu yani.
Kwa hiyo mwanamke ambaye atakuwa ni mzuri kwa upande wangu, kwa hiyo ana shida yote.
照顾他。嗯
Nimeweza kumsaidia tu huko nje, alikuwa ana matatizo fulani, kabidi niweze kumsaidia.
嗯，谢谢。
Basi ninashukuru. Baba, nyamaza, kuna mgeni, usipige kelele eti. Aise. Kumbuka vitu alikuwa anataka kuweza kumwomba baba yake msaada, kuwezekana aweze kumsaidia yule dogo. Basi paliko mheshimiwa anamuita Baisang. Basi kuna mtu alimletea ujumbe. Angalia kwa makini mtu ambaye alimletea ujumbe Baisang. Angalia kwa makini kama wewe ni mfuatiliaji wa picha. Mwangalie mama kwa makini.
杨世轩，他
Anasema yule mwanamke ambaye alikuwa akifukuziwa yupo katika nyumba yule askari wa Kichina.
这个女人说是
Kwa inabidi muweze kufanya mpango kuhakikisha kwamba yule binti mnaweza mkamwendo nyewe wenyewe.
女人来，也很少说话，对她很好。
Na kuweni makini katika ile jambo. Maana huyu mheshimiwa ni mtu ambaye anajiamini sana.
啊，杨世轩，
Anasema hakuna shida yote, unajua namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo usihofie lolote lile.
去监视他的一举一动，
Hiyo itaumiza akili yangu.
赶紧向我汇报。
Nimekwisha kuweza kujipanga kimakini sana.
这里变得
Baada hapo mama akatoa location ya eneo ambalo hiyo nyumba inapatikana na sehemu gani hasa na ni mtaa upi hasa. Akampatia mheshimiwa Mwita Baisang barua.
好了，
Akasema sasa mna shida yote.
千万不。
Endelea kufanya kazi yako kiukamilifu zaidi. Lakini ukimcheki mama kwa makini, ukimwangalia mama kwa makini, kumbuka ni yule mfanyakazi ambaye anafanya, uone, muangalie makini huyo mama. Ni yule mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwa yule askari wa Kichina. Na pia huyu mama anashirikiana na baadhi ya maadui ambao ni wa Japani. Una mambo? Aise. Basi ni siku nyingine tena asubuhi na mapema.
严小姐，
Vipi unaendeleaje?
早，你要出去吗？
对，点事要出去一趟。
Umeamkaje? Anasema nimeamka salama salimini, najisikia niko fresh sana.
是有什么急事吗？
Lakini kama hautojali na hauna sehemu popote pale kwa kwenda, basi ingebidi hata ukae kama wiki moja, wiki mbili kama hautojali.
够活着里，
Ama kuna baadhi ya mambo fulani mimi nayafuatilia.
说的那么严重，
Ama sasa ungesubiria baada ya siku chache ili kufanya shughuli zako.
也不敢太。
Maana huwezi kujua bado wa maadui na kufuatilia kwa ukaribu mkubwa sana.
谢谢，
Bado wanazidi kukuandama wewe. Kwa hiyo kwenda kichwa kichwa huko nje itakuwa ni mbaya kwa upande wako wewe.
下来。
Na yeye mtaka aweze kumsubiri hapo, ngoja kwanza ingie ndani alafu ili watoke wote kwa pamoja ikiwezekana. Kumbuka mheshimiwa amekwisha kuweza kujivika msalaba. Basi bibi leo alikuja katika kaburi ile hapa. Ni kaburi la ndugu yake ambaye alikwisha kuweza kupoteza maisha kipindi cha nyuma. Alikuja kutoa heshima zake namna hiyo. Mwanamama huyu hapa. Ase, ana machungu sana. Ana machungu ya ajabu huwezi amini. Moyo wake unauma, moyo wake unateseka kinyama nyama huwezi amini.
你了，
Anasema dada, najua ulikuwa ni mtu wa pekee katika maisha yangu, lakini kumbuka umeweza kufa katika kifo ambacho ni kibaya sana.
你不要怪，给忘了，
Lakini naahidi kuna kwamba kwa maadamu bado mnaendelea kuishi, basi nitafanya kitu ambacho ni cha tija, kitu ambacho ni cha maana kwa upande wako.
一点
Lazima niweze kulipiza kisasi juu ya wale watu ambao walikwisha kuweza kukua wewe. Lazima nilipize kisasi. Kwa yote ambayo alihusika na mauaji yako wewe, lazima aweze kulipa kwa gharama yote.
过去，
Nitapambana, nitang'ang'ana,
没有你，
nitafanya kila kitu juu chini kuhakikisha kwamba naweza kulipiza kisasi juu ya kifo chako.
什么意？你等着，我现在就来见你。
Najua watu hao walikuwa
哎，严小姐，你要干什么？
你干什么？
sasa kitu gani wewe?
你放开！
Bora hata niweze kufa na ndugu yangu eti.
我说，你一头撞过去，
Haiwezekani. Kumbuka mtu amekwisha kuweza kufa na hapo unaendelea kuishi.
人死，别做，
Kwa inabidi uweze kufanya kitu cha maana.
我这总比死了的好。
Inabidi uweze kuweka ahadi ya kuweza kulipiza kisasi juu yake. Basi mheshimiwa alimkumbatia namna hiyo ili kuweza kumuondoa wasiwasi na kuweza kumpa matumaini hasa.
我顺道过来看看你。我知道
Basi bibi ya Meng alikuja zake namna hiyo upande wa pili kuu, aita zawadi zake na nini kwa mshikaji hapa, sinajua tena anampenda huyu jamaa, sema ndio hivyo jamaa naye
用品给
我不用你照顾自己啊，
hampendi huyu binti. Kama nilivyokuambia hapo awali, binti anaweza kukupenda wewe afu hujampenda, ukawa umempenda mwanamke mwingine, yule mwanamke mwingine umempenda akawa kupendi wewe, akawa umempenda mwanamume mwingine. Kwa hiyo inatokeaga hivyo baba.
还打算瞒着我们？
Anasema najua unanijali sana na unanidumia kwa hali yote ile.
祝你幸福。
Nashukuru sana kwa ile jambo.
那些都是物
Amos, nishukuru sana hivyo.
什么的。
Haya ni majukumu yangu, lazima kuhakikisha kwamba wewe unakuwa katika hali ya usalama zaidi, kukuhudumia kwa kila kitu unaweza unakihitaji wewe mwenyewe.
我和他只是普通，
Niko karibu yako kwa sababu kuweza kukusaidia kwa lolote ambalo unaweza kuhitaji.
想象的那样。
Na kumbuka lazima nikujali, wewe ni mtu wa thamani kubwa sana. Wewe ni mtu wa maana sana.
不用谢，
Sema nalifahamu mimi ni mtu wa maana.
希望你能
Hata pia na wewe ni mtu wa maana na kushukuru sana kwa kuweza kunisaidia mimi.
我已经找
Lakini unajua babake binti nataka kuweza kutongoza. Unajua mwanaume eti wewe ni mwanaume ambaye unanivutia sana eti.
幸福就是你，没有别人。
Pia mpenda mwanaume wote kama niachie. Vipi wewe? Shindwa.
的话了。
Ah?
我已经跟你说，
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho eti. Kumbuka unakuchukulia kama vile dada yangu, maana nilikwisha kuweza kuishi na wewe kwa wakati mmoja.
你为什么要这样对？
Lakini kila wakati unaniambia mambo kama haya.
给我
Nikumbuka nazidi kuteseka eti moyo wangu unateseka eti moyo wangu unaumia eti naumia sana eti kumbuka mimi nakupenda eti.
配的一对，
Mimi nakupenda na kuhitaji eti. Mbona unafanya kitu kama hichi?
惠子，
Anasema bibi nisamee eti.
请你
Najua unanipenda unanihitaji lakini naomba unisamee kwa hili jambo.
现在你的身，
Ayo kwamba mimi siwezi nikaa na wewe.
你应该好好的珍惜。
Kuna mwanamke ambaye mimi nampenda.
还有事，
Na wewe tafuta mtu ambaye unampenda ili uweze kuweka naye mahusiano. Binti akamshika.
不是又要去找叶倩倩？
Kwa maana mimi nakutania eti.
没有我，难道我惠子大家的中国？
Au vile labda mimi sikupendi. Mimi labda nakutania eti. Mimi nakutania, mimi nakupenda. Wacha inatosha. Niachie.
你这样说，
Kwani lazima mimi sikupendi, sikupendi usinipende bana.
不许再。
Wewe kama ni dada yangu, mbona ning'ang'ania eti? Binti alimkata hiyo sura mzee, alimkata hiyo jicho. Ayeyeyo. Ambiere tiviere avaye umwera ni mcheko ni noma noma ni shida shidani. Asikwambie mtu. Mambo si mambo. Kumbuka hii hapa ilikuwa ni episodi ya 83 katika ile mashine ya ukweli kabisa. Wanaita The Pain Killer, episodi ya 83 inaishia hapo. Episodi ya 84 hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi katika episodi ya 84 hapa. Majibu zaidi ni haya hapa.
如梦，看透不透爱